Yo, mambo vipi? Hii ni sauti ya yule mshikaji wako mtaani, naitwa Motelo. Mimi nakuletea exclusive kutokea Bongo bana na kupitia Global TV. Sasa Jumamosi hii nikimaanisha siku ya leo, kuna jambo kubwa sana linakwenda kufanyika ndani ya Serena Hotel. Ushafahamu nachomaanisha hivi. E bana, Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti posti ambayo imeonyesha Harmonize na Kajala late lunch, ambapo location imeonyesha Serena Hotel Dar es Salaam, lakini tarehe ni tarehe 25 Juni 2022, ambapo namaanisha leo, umeona bana. Lakini pia muda kuanzia saa 8 kamili za mchana mpaka saa 10 kamili za jioni. Lakini pia akaisindikiza na caption aliyoandika Harmonize TZ family only, umeona. Alafu akaweka kimoji cha kushukuru pale, akaandika tena friends and everyone please run it up to, akaweka wadhamini wake pale ambao wanamwezesha sana. Lakini akaendelea akasema we having late lunch inshallah, akaweka kialama fulani hivi cha vidole viwili juu na kikopa kwa mbele, from saa 8 kamili za mchana tunangojea ratiba ya tambara lako. Lakini pia akawatag pale TVE Tanzania kama utajiunga na sisi na muda gani, panapo majaliwa. Umeona sasa hii kitu bana design, kama wengi tunaweza tunajiuliza ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika pale Serena Hotel. Yawezekana ikawa ni lile swala ambalo wengi au ambalo Harmonize alikuwa akiahidi sana kwamba Kajala atakapokuja kumkubalia basi yawezekana moja kwa moja akaenda kumvisha pete au akamuoa, atazungumzia hivyo. Umeona sasa, kama una kumbukumbu vizuri, wiki kadhaa nyuma hivi Harmonize alikwenda Uturuki kununua pete. Umeona sasa, yawezekana ikawa ni siku ya kwenda kumvisha pete Kajala au inakuwaje hivi, mimi sifahamu sana, lakini acha tusubirie tuone. Haikuishia hapo, pia Mwijaku naye ameposti posti yake ambapo kupitia akaunti yake ya Instagram akaonesha yuko na zile kadi za mwaliko, lakini pia akazungumza maneno fulani hivi, akaisindikiza kwamba caption hapo ambapo ameandika Mwijaku umealikwa, akaweka kialama fulani cha kiulizo pale, alafu akasema kesho kama kesho ambao nazungumzia ni leo, hamuamini macho yenu, ikawe heri kabisa. Akamtagi Kajala Frida na Harmonize TZ, umeona. Lakini pia akamalizia na jamaa anayefahamika kwa Perfect Kanzu. Sasa mimi nakuacha hapo msikilize kile ambacho amekisema hapa Mwijaku, na unafahamu Mwijaku mmoja kati ya watu ambao of course akiongea jambo bana linakuaga kitu fulani hivi. So Mwijaku naye akazungumza yake hivi.
Mr. and Mrs. Mwijaku ni miongoni mwa Watanzania wanaokwenda kuandika historia, ni miongoni mwa Watanzania ambao wanakwenda kushuhudia, ni miongoni mwa Watanzania ambao wanakwenda kushuhudia tukio la kesho. Asante shemeji yangu Kajala, asante ndugu yangu Harmonize. Historia inakwenda kuandikwa kesho tarehe 25. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki familia mpya katika bibi na bwana. Kesho Mr. and Mrs. Mwijaku tuko Serena. Hamuamini macho yenu, hamuamini, hamuamini macho, hamuamini macho yenu eh? Kesho.
Yo, mimi ni Motel na hii ni Global TV. Endelea kuifuatilia Global TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram natumia telu_tz ni follow.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.